Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2024-25 ambao tumetoka kuushuhudia ni mchezo ambao umezikutanisha klabu ya Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la CCM Liti, uwanja ulioko pale mkoani Singida, na ni wageni wa mchezo huo ndio wameweza kuondoka na pointi tatu muhimu katika dimba la Liti CCM, uwanja ulioko mkoani Singida. Wenyeji wa mchezo hawakuweza kupata kitu na bao la mchezo lilifungwa kunako kipindi cha kwanza cha mchezo kunako dakika ya 42 ya mchezo kupitia kona safi iliyopigwa na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba anayefahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua na kumkuta kiungo mkabaji wa klabu hiyo ya Simba Sports Club Fabrice Luamba Ngoma, wenye upenda kumwita midfielder teacher, na kuweza kukandamiza kichwa kizito na kuweza kukwama katika nyavu za Singida Black Stars na hivyo kuweza kuondoka na alama tatu muhimu katika dimba la CCM Liti. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Young African ama Yanga, ndugu Haji Sunday Manara ameweza kufunguka mambo mazito kabla ya mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya Simba kuchezwa, na matokeo kwa kile alichoongea yamekuwa ndivyo sivyo na matarajio yake ambayo alikuwa ameyatarajia katika mchezo huo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Simba. Aliandika hivi kabla ya mchezo kuchezwa: Otea, penati yao leo atapiga nani? Ahoua au Ateba? Alafu itakuwa dakika ya 97 au 99. Lakini pia akaambatanisha na ujumbe ambao alikuwa ameuandika mmiliki wa timu ya Singida Black Stars Waziri Mwigulu Nchemba katika mitandao yake ya kijamii ambao ulikuwa unasomeka hivi: mazoezini leo hapa Mlima Senkenke Ilamba Singida, nimekutana naye, huku akiweka picha ya chui akiandika huyo chui halafu yuko tayari. Akamaliza kwa kusema mmiliki wa timu ya Singida Black Stars, all the best to the big cats, akimaanisha kwamba kila laheri paka wakubwa, ama unaweza kuwaita chui hao kutokea Singida. Na hicho ndicho alichokuwa ameandika ndugu Haji Sunday Manara, ambacho kimeenda tofauti na matarajio yake ambayo alikuwa akaitaraji katika dimba la CCM Liti. Matarajio yameenda tofauti na uhalisia. Uhalisia ni kwamba Simba Sports Club wameweza kuondoka na ushindi wa pointi tatu muhimu katika dimba la CCM Liti. Shuka hapo neno kutoa maoni, natoa maoni yako kisha uweze kumjibu ndugu Haji Sunday Manara, na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.